Waandamanaji hao wamepiga kelele kubwa kwenye barabara Patrice Emery Lumumba mjini Bukavu, kunakopatikana ofisi zote za mashirika ya mawasiliano kama vile Orange, Airtel na Vodacom, wakiwa na mabango kulikoandikwa ujumbe tofauti kupinga ushuru huo wanaolazimishwa kulipa kwa kila simu ya rununu, kwa kifupi ushuru wa RAM. Wanachama hao wa asasi mbalimbali za kiraia wanataka ushuru huo ukomeshwe kwa lote.
Unaweza kuwa na mtu mwongelililia shida yako, so nauze ile vocha vile wanaibeba na batoto wanabafukuza ku masomo, kama ulitafuta uze franka kitu fulani, vocha nayo nabeba, na ndio maana tunateseka, tujue tufanye nini.
Baadhi ya raia wa Kongo wanashuhudia kukerwa na ushuru huo wa RAM wanaolazimishwa kulipa bila kutaka kila mara wanaponunua vocha, wakizidi kujiswali kuhusu umuhimu wa ushuru huo.
Ile pesa ya wanakata haisaidia na kujenga barabara, haisaidia na kulipia watoto masomo. Hatuone maana ya ile, ni kusumbua tu population bure. Ndio maana tunaandamana leo saa wa raia.
Katika barua kwa mashirika ya mawasiliano nchini Kongo, ofisi ya uratibu wa asasi za kiraia katika mkoa wa Kivu Kusini imeomba ushuru huo ukomeshwe, ikimtaka Rais wa Kongo Felix Tshisekedi kuingilia kati swala hili. Bila kutoa maelezo zaidi kuhusu changamoto hiyo ya ushuru wa RAM, wasimamizi wa mashirika ya mawasiliano walipokea barua ya raia wa Kivu Kusini wakiahidi kufikisha malalamiko yao kwa wahusika.
À la direction générale.
Endapo hawatasikika, wanachama wa asasi hizo za kiraia wameahidi kuzidisha vitendo mbalimbali ili kupinga ushuru wa RAM. Mitima Delachance, Sauti ya Amerika, Bukavu.